Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Shida ya shumara.
Eshumata, enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkonande oloing'okok, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkonene oloing'okok, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai eshumata, enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. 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 Enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
CfAM TV, House of Prayer.
Neno la Mungu kwa ufupi, maana najua leo tuna mambo mengi na tumekuja ili tubarikiwe, na najua hakika leo tutaenda kubarikiwa. Sema leo tunaenda kubarikiwa. Leo ni siku ya baraka, na vile unaposema kwa ujasiri ndivyo itaenda kukua. Amen. Basi ningependa moja kwa moja tuende katika kitabu ya Isaia. Naomba mwalimu anisomee Isaia 62 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Isaia 62 mstari wa kwanza. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefesiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyo kuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Mstari wa 7. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani.
Hapo tumesikia neno la Mungu, na asubuhi ya leo anaenda kupa hiyo neno la Mungu kwa kichwa. Nimesema kwamba utukufu ulio juu. Hiyo ndio kichwa ya somo asubuhi ya leo, utukufu ulio juu. Kwa hivyo kama una kalamu na una mahali ya kuandikia, kichwa ya somo ni kwamba utukufu ulio juu, ama kwa namna nyingine glory in his glory, utukufu ulio juu. Biblia inasema hapo mstari wa kwanza kwamba kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya. Amen. Kanisa asubuhi ya leo hapa Sayuni inasema kwamba ni kama tunaweza ilinganisha na kanisa la leo. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kusema kwamba kwa ajili ya kanisa tusikae kimya. Amen. Asubuhi ya leo kama unapenda kanisa, kama unampenda Mungu, usikae kimya. Biblia hapo inasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningeomba tusitulie, tusikae kimya kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Amen. Inasema kwamba hapo naweza sema kwamba tusinyamaze hadi wokovu wetu uheshimiwe. Amen. Kama kweli umeokoka, kama kweli unampenda Mungu, usinyamaze hadi wokovu wako uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuseme ya kwamba tusinyamaze hadi haki za Mungu zionekane ndani yetu. Amen. Kama unampenda Mungu, kama unamwamini Mungu, usinyamaze hadi haki za Mungu zionekane ndani yetu, ama hadi wokovu wetu ung'ae. Amen. Tunasikia kanisa asubuhi ya leo, kama umekuja kutafuta Mungu, umekuja kukutana na Mungu asubuhi ya leo, tusinyamaze. Tusinyamaze tukiwa katika nyumba ya Mungu hadi ahadi zetu Ziweze kuonekana hadi wokovu wetu uweze kuheshimiwa. Pia tunaweza sema ya kwamba tusome Mathayo 13 mstari wa 43. Sema watang'ara kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Amen. Hiyo ni Biblia imesema, sio mimi nimesema. Biblia hapo inasema ya kwamba sisi tutang'aa katika ufalme wa Baba yetu. Na kama Mwenyezi Mungu yeye amesema tutang'aa katika ufalme wa Baba yetu, nani mwingine anaweza kuzuia? Kunaye kweli? Kwa hivyo asubuhi ya leo mimi ni ombi langu ya kwamba tusizuilike, tung'ae katika ufalme wa Baba yetu. Na kama Baba yetu amesema ya kwamba tutang'aa, hakika itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuendelee hapo Isaia, maana ndio kwenye ujumbe wa siku ya leo. Mstari wa pili unasema ya kwamba mataifa wataona wokovu wetu, wafalme wote watauona utukufu wako. Amen. Sisi ambaye ni watakatifu, nasemekana ya kwamba tutang'aa kwenye ufalme wa Baba yetu. Amen. Kwa hivyo tusiwe na shaka. Unajua Biblia inasema kilio inaweza kuwa usiku, lakini asubuhi furaha inakuja. Amen. Kwa hivyo usiwe na shaka, mtu wa Mungu. Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, wewe tulia, mtafute Mungu, usinyamaze, tafuta Mungu, maana nina hakika ya kwamba sisi tutaenda kung'aa katika ufalme wa Baba yetu. Amen. Na nguvu ya Mungu itaenda kuonekana katika ufalme wa Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tuseme ya kwamba tutaenda kushangaza dunia. Bwana Yesu asifiwe. Najua dunia kule nje labda inatudharau, inaona sisi hatutaiweza, hatutafaa, lakini mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba sisi tunaenda kushangaza dunia. Kama Mungu wetu amesema ataenda kutupa utukufu, tutaenda kung'aa katika ufalme wake. Hakuna inaweza kufanya tusing'ae. Kwa hivyo asubuhi ya leo, wewe usinyamaze, wewe mtafute Mungu, tulia kwenye nyumba ya Mungu. Najua Mungu anaenda kufanya kitu. Kwenye mstari huyo wa, na pia hapo inaendelea, tuendelee. Nasema na wewe utaitwa kwa jina jipya, jina atakalokupa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Amen. Nani anataka asubuhi ya leo apewe jina mpya na Mungu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi kule nje wamezoea wewe hauna, wewe umekosa, lakini asubuhi ya leo Mungu anasema anaenda kukupa jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kinywa ya Mwenyezi Mungu imesema, kuna mtu yeyote wa kupinga hapa duniani? Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa imani yako iwe juu. Tunapoenda kuomba, tunapoenda kumuita Mungu, ujue unaenda kupewa jina mpya. Jina ya aliyebarikiwa, aliyeinuliwa. Watoto wako wataenda kuambiwa wao ni vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, asubuhi njema hii ambaye Yesu ama Mwenyezi Mungu ametukutanisha hapa, wewe usione kama ati haiwezekani. Inawezekana. Amen. Maana Mungu mwenyewe amesema anaenda kupa jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Jina ya heshima. Jina ambaye imejaa utukufu. Amen. Na pia niseme ya kwamba kama mdomo wa Mungu umeongea, kuna mtu anaweza pinga hiyo kweli? Kwa hivyo sisi tukisikia neno la Mungu tuamini 100 kwa 100. Amen. Kama Biblia yenyewe inasema, sisi ni kuamini, na tukiamini neno la Mungu inakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pia mstari wa 3 inasema ya kwamba utakuwa taji nzuri mkononi mwa Mwenyezi Mungu, kilemba cha ufalme mkononi mwa Mungu wako. Amen. Ni nani apendi taji? Si kila mtu anapenda taji. Hata mimi naonanga wakati wakimbiaji wanakimbia, wote watu maelfu wanang'ania tu taji moja. Amen. Na wewe itapendezaje Mwenyezi Mungu wakati unavalishwa taji? Amen. Tena anasema atakuvalisha mkononi mwake. Kwa hiyo utakuwa kitu ya dhamana, kitu ya gharama katika mkono wa Mungu. Amen. Kwa hivyo asubuhi leo, asubuhi njema hii, wewe jua wewe ni kitu ya dhamana katika mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na baba yetu amesema ya kwamba yeye ndiye anayepeana utukufu. Amen. Kama Mungu anakupea utukufu, wanadamu watasema nini? Si watakushangaa tu, watakaa tu wakikuangalia. Leo wanaweza wakudharau, lakini anakuambia mtu wa Mungu, utukufu wa Mungu ukiwa juu yako, hata iwe nini, inyeshe mvua ya gharika, bado watu watakuheshimu. Amen. Tusome tena Zaburi 84 mstari wa 11. Mstari moja tu. Psalms 84 verse 11. Zaburi 84 mstari wa 11. Inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni jua letu na ngao yetu. Yeye atatuneemesha na atatujalia fahari. Hawanyimi chochote kilicho chema wale waishio kwa unyovu. Amen. Hapo Biblia imeweka wazi, hakuna kitu kizuri utanyimwa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, wewe yako ni kumuita Mungu. Kama unahitaji kazi, unahitaji masomo mazuri, unahitaji promotion, unahitaji maisha mazuri, unahitaji hata kujenga nyumba, wewe kama unahitaji chochote kile, yako ni kumuita Mungu. Maana anasema ya kwamba yeye hatatunyima kitu chochote kizuri. Amen. Kama unahitaji chochote asubuhi ya leo, unapopata nafasi ya kuomba, unapopata nafasi ya kumuita Mungu, wewe jua ya kwamba hatakunyima kitu chochote kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yako ni kumuita Mungu ili afanikishe. Amen. Na ombi langu ni kwamba mwaka huu kama CFAM, mwaka huu kama huduma ya CFAM, Mungu atukumbuke. Tumuombe vitu yote ambaye ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si ni maombi yetu miaka mingi kwamba tunataka kanisa nzuri, tunataka kuabudu kwenye mahali pazuri. Na hii Biblia imetuambia kwamba sisi tumuite tu na kitu yote kizuri atatupa. Amen. Kwa hivyo asubuhi njema hii, ukipata nafasi ya kuomba, ukipata nafasi ya kumuita Mungu, mwambie Mungu wako kila kitu yote kizuri unataka na atakutendea. Amen. Tuendelee hiyo Isaia. Tulikuwa tumefika hiyo mstari wa 3, tuendelee mstari wa 4. Amen. Biblia hapo inasema ya kwamba hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa ukiwa, bali utaitwa na mfurahia, na nchi yako itaitwa aliyeolewa, maana Mwenyezi Mungu amependezwa nawe, na yeye atakuwa kama mume wa nchi yako. Amen. Hapo Biblia inaongea mambo mazito. Amen. Wewe hutaitwa tena aliyeachwa. Amen. Maana najua dunia inaona kama sisi saa zingine tuliokoka tumeachwa, maana vitu yote ile ya dunia nzuri labda tunaona na watu wa nje, lakini nakwambia kwamba, nakuhakikishia kwamba wewe Mungu hatakuacha. Amen. Wewe shika hili neno tu na uitendeze kazi, na nakuhakikishia kwamba itakuwa siku moja utaikumbuka. Amen. Biblia inaweka hapo vizuri kwamba Mungu wetu hatatuacha na hata nchi yetu tutaifurahia. Amen. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa kufurahia nchi yetu, maana Mungu wetu hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea kitu. Amen. Kule nyuma tunapokea kitu. Amen. Watoto wetu tunapokea kitu. Amen. Bwana wabariki sana. Na pia inasema ya kwamba hapo mwisho inasema ya kwamba naye atakuwa kama mume wa nchi yako. Amen. Wow. Hiyo si ni mambo ya kutisha, mambo mazuri ya Mungu. Kama Mungu hatatuacha na atatufurahia, Hiyo naona ni kama sisi yetu tu ni kumuita Mungu, ni kumwamini Mungu kwa imani kabisa, maana nayo hatuwezi mwamini Mungu kama imani yetu haijakuwa imani thabiti. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kitu ya kwanza, muamini Mungu. Kama hujamwamini Mungu, hizi vitu huwezi pata. Amen. Kwa hivyo wewe unapoanza kuomba, kwanza ni kumwamini Mungu, maana imani huja kwa matendo. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo tuweke imani zetu kwa Mungu, tumwamini Mwenyezi Mungu, na naamini ya kwamba sisi tutafurahia wokovu wetu, sisi tutafurahia nchi yetu, tutafurahia ndoa zetu, tutafurahia hata ili kanisa letu, tutafurahia kazi zetu, na itakuwa ni baraka sana. Amen. Pia tuendelee hapo mstari wa 5 inasema ya kwamba maana